Uhuru wenye tumaini. Neno uhuru ni moja katika maneno ambayo yameshamiri katika dunia ya sasa, sehemu mbalimbali wakizungumzia uhuru, uhuru wa kimawazo, uhuru wa maamuzi, lakini uhuru kama uhuru wa kiutawala na demokrasia mbalimbali duniani. Lakini sisi tupo tayari kujifunza uhuru wenye tumaini, ambao si kila uhuru una tumaini. Kuna uhuru mwingine usio na tumaini, uhuru ambao ndani yake umebeba maumivu na mateso mbalimbali, uhuru ambao ndani yake umebeba masimango, uhuru ambao haukupi macho ya kufanya mambo makubwa zaidi ya vile unavyotegemea. Yuko Mungu anayetoa uhuru wenye tumaini. Nakukaribisha katika mikutano mikubwa ya Injili itakayofanyika katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kigenge jijini Arusha. Kuanzia tarehe 26 mwezi huu wa sita, tutaendelea mpaka mwezi ule wa saba. Nipende kukaribisha rafiki yangu ambaye ni mkazi wa Arusha, karibu sana katika kanisa la Waadventista wa Sabato Kigenge kwa ajili ya kubarikiwa na mafundisho mbalimbali ya kaya na familia, mafundisho ya afya, lakini pia tutajifunza mafundisho ya neno la Mungu. Tutajikita sana juu ya uhuru wenye tumaini. Tutafafanua kwa kina uhuru ambao unaweza kukusaidia kufika mbali kwenye maisha yako. Nikukaribisha rafiki yangu uliye katika jiji la Arusha na maeneo jirani ya Arusha, karibu sana kujiunga nasi katika mikutano hii mikubwa ya Injili. Sambamba na wale walioko Arusha, lakini pia tunategemea kuwa live kupitia channel yetu ya Power Request Online TV kuanzia tarehe 26. Tutategemea kuwa live kwa ajili ya kukuletea mafundisho mubashara kabisa ambayo yatakujenga na kukuimarisha katika maisha yako. Cha kufanya ni kusubscribe channel yetu na kushare link, lakini pia kucomment kwa kile ambacho unahisi kimekugusa na kubadili maisha yako. Mimi ni Mohamed Mgase, ni mtumishi wa Mungu na mhubiri wa Injili. Nakutakia kila laheri, Bwana awe nawe na akuongoze njiani popote ulipo. Asante kwa kunisikiliza na pokea baraka.